Hapa nini kinakuvutia sana kwa Dickson Job?
Kwanza kabisa napenda kumtanguliza Mungu kwamba ametujalia siku ya leo, mechi imeanza, imeisha. Vile vile tunamshukuru Mungu kwa sababu ni wazima. Ni kwamba ninachovutiwa na defender yangu na beki yangu ni beki asiyotumia nguvu, ni beki anayetumia akili. Ukimpanga namba 6 anakupa kinachohitajika, ukimpanga namba 2 anakupa kinachohitajika, ukimpanga namba 4 5 anakupa kinachohitajika. Hicho ndo kinachonifanya ndugu yangu mimi Bwana Jobu nimpende, anivutie, niendelee kumbandika hapa kwenye kifua changu mimi. Mpaka leo mimi naitwa Bwana Jobu kwa sababu ya ndugu yetu.
Inakutumia muda gani kupaka hizi Jobu hapa siku za mechi? Maana nimekuwa ukijitokeza mara nyingi sana.
Hainichukui muda mwingi sana, ni kwa sababu fundi wangu mimi mwenyewe yuko vizuri. Ninapofika tu inachukua dakika 20, nusu saa tayari kashamaliza kazi ya kunitengeneza nipendeze, ili mradi nije kuwapa burudani wananchi na mimi kama mwananchi.
Pengine wife nyumbani analielewa hivi?
Analielewa, halafu analiona, analielewa, halafu ni upande wa hii hapa.
Analiona, analibariki. Ndio maana umemweka hapa.
Yeye wife ni upande huu. Ila hii hapa nimeiweka kwa sababu ya msiba uliotokea jana. Sio kwa sababu ya wife wangu, ni kwa sababu ya ndugu zangu walichokipata jana. Walichokipanda jana ndicho walichokivuna jana.
Tuishie huko. Pengine unadhani leo matokeo ya leo Young Africans yanaweka katika hatua nzuri kuelekea nusu finali?
Mechi bado iko wazi. Mechi ipo wazi kwa sababu hatujapata magoli. Mechi ipo wazi, Masandawana na nafasi na Yanga ina nafasi. Ila sehemu kubwa Yanga na nafasi kubwa kwa sababu akiweka chuma kimoja wanadaiwa mbili. Ndo nafasi kubwa ambayo ipo, yaani nafasi ya kiupendeleo ipo upande wangu mimi, na ndo maana najipa imani tayari na kwenda nusu.
Unadhani leo Young Africans mlikuwa mawapi? Maana ilionekana mmetengeneza nafasi kadhaa.
Kuna mpasuaji hakuwepo, mpasuaji anayefanya operation ndo hakuwepo, na ndo maana huyo kuna mtu mmoja anaitwa dokta hakuwepo, anapasua, anatengeneza, anaweka kila kiungo sehemu yake, alafu kuna mtu mwenye siku yake ambaye yuko hapa tumboni mwenye herufi ndogo ndogo, alafu anamchukua yule binadamu aliyepasuliwa anampeleka kulia au kushoto, alafu anapatikana profesa.
Pacome. Muda.
Profesa akisha kumsomea, akisha kumtengeneza vizuri, kila kitu kinafanyika. Kila kitu kinafanyika, matokeo yanapatikana. Kwa hiyo hao watu hawakupatikana kwa siku ya leo, ndio maana matokeo kidogo yamekuwa mazito kidogo.
Kwa kumalizia kwa ulivyokiona kikosi chako na Mamelodi, unadhani nusu finali unaiona ama tunaweza tukasema thank you?
Ase, leo tumecheza na timu ya taifa ya Brazil. Leo tumecheza na timu ya taifa ya South Africa. Timu mbili tumecheza nazo. Halafu leo tulikuwa tujatimia. Lakini nawapa taarifa wale Masandawana huko tunakokuja, matokeo lazima Young Africa asonge mbele.
Na huo tunaondoka.
Lazima Young Africa asonge mbele. Hakuna cha mswalia mtume. Sisi tunakwenda nusu. Sisi hakuna cha mswalia mtume. Tunakwenda nusu fainali. Asante sana.